Of course ni mechi ngumu. Kwanza tunashukuru Mungu hii imemalizika salama na kila mtu ameona namna ambavyo tumecheza. Bahati nzuri sana hatujapoteza mchezo, lakini alhamdulillah tumemaliza raundi ya kwanza bila kupoteza mchezo wowote. Kwa hiyo alama moja ambayo tumeikunja ni somo kwenda safari ambayo tunaiendea. Tarehe 22 tulitakiwa kucheza mechi na Singida, lakini mchezo umesogezwa mbele mpaka tarehe 1. Kwa safari hii ambayo tunaianza hapa baada ya mchezo tunaanza safari ya kurejea Dar es Salaam kula sikukuu na familia na nini, ili tuanze maandalizi ya kuianza raundi ya pili ambayo inategemewa kuanzia hapo. Kwa hiyo hatutegemei kitu kingine chochote, tunategemea mechi ngumu sana mbele ya Singida kwa sababu wana timu nzuri na wao, na recently wamekuwa kwenye form, wako vizuri, wana wachezaji wazuri, wana mwalimu mzuri na wamekuwa wakiboreka kwa siku hadi siku. Lakini kitu kigumu zaidi ni kwamba tunakwenda kucheza na Singida nyumbani kwao, uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo ni sehemu pekee ambayo itakuwa inatoa tathmini kwamba tutakuwa tumejiandaa kiasi gani, kama tunaweza kupata matokeo mazuri mbele yao. Lakini na sisi tutaenda kinyonge, tutacheza kwa uwezo wetu, tutadeliver kwa uwezo wetu, tutafikia malengo inshallah.